Hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama.
Mama, hivi kuna ulichokuwa unakijua kuhusiana na mimba ya Jeni?
Kwa nini unaniuliza?
Nimekuuliza kwa sababu asubuhi baada ya kuwa nimekufikishia ule ujumbe nilikuona kama huna wasiwasi, na ulijitahidi kuniigizia tu ili nione ule ujumbe niliokupatia kama ni ujumbe mpya kwako.
Jeremia, umenikosea adabu, si ndio? Kwa hiyo mimi na Jeni letu moja. Eti
Haswa. Naweza nikasema hivyo kwa sababu hata baada ya kuwa nimefika hapa nilikuta kuna maembe mabichi hayapo, kuna chumvi, kuna kisu. Na hapo hapo tunajua wenye sifa za kula maembe machanga ni watu ambao ni wajawazito. Lakini kibaya zaidi nimekuta umeyahifadhi vizuri. Sasa hili mimi linanipa wasiwasi
Naona umepokea ujumbe kutoka kwa malikia wako.
haswa, kwa hata hujakosea. Jeni, nimekuuliza sana maswali kuhusiana na swala zima la ujauzito wako, hutaki kunipa majibu. Sasa mimi natoka, nikirudi nataka nikute majibu ya nani mmiliki wa huo ujauzito wako. Sijui kama unanielewa.
Mmiliki wa tumbo langu ni mimi niliyebeba. Na hata ukitoka ukirudi, hilo ndo jibu. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi. Hakuna anayemiliki zaidi yangu.
Nikwambie kitu, usinione ninaongea na wewe kwa uso wa tabasamu ukazani nafurahia sana wa ujinga uliokuwepo nao wewe. Labda tu ambacho hukijui ni kwamba ninaweza nikakufanyia chochote kile kuhusiana na dharau unazozifanya hapa. Mimi ndiye kaka wa hapa nyumbani, kwa hiyo sitaki dharau. Nakwenda, nitarudi. Nadhani tutaongea Kiswahili kizuri.
Jeni, kwa hili mimi siwezi kukutetea hata kidogo. Kwanza umenitia aibu sana. Na Jeremia ni kaka yako, lazima ajali.
Mama, umeshaanza.
Nimeanza.
Hivi kwa nini we mama unipendi mimi?
Nikupende kwa dharau ulizonifanyia hizo? Nizidi tu kukupenda.
Mbona nani Jeremia kashang'ang'ania jambo lake la kuhusu Zena, lakini mpaka leo hujafanya chochote.
Jeremia kang'ang'ania jambo lake la kuhusu Zena, lakini umemwona je Zena kaja hapa nyumbani kwetu? Na purukushani zote hizi umemwona? Si anasema tu, lakini Zena yuko kwao.
Sasa mbona mpaka leo anaye? Huyu ndio sababisha kifo cha babangu mimi.
Wewe nakwambia unapoongea na mimi shika adabu yako. Mimi ni mama, usiongee kama unaongea na rafiki yako.
Huo ni upendeleo tu mama.
Sio upendeleo, siwezi kukutetea wakati unafanya mambo ya ajabu. Mimi siwezi kukupendelea wewe, mimi mama mzima nikajidai kukutetea kwa mambo unayofanya. Ungekuwa umeolewa hapo sawa. Lakini wewe mimba umeenda kuibebea majalalani huko, afu bado mimi nazidi kukupendelea kweli? Hiyo haiwezi kutokea. Haki sawa. Jeremia ni mwanangu na wewe ni mwanangu. Lakini siwezi kukutetea kwa sababu eti wewe ni mtoto wangu wa kike. Hakuna kabisa, umekosea, lazima nikwambie. Usinichafue. Usinichafue nikakufukuza nyumbani kwangu. Usinichafue.
Muone vile. Unataka kulingana na Jeremia wewe? Jeremia ni mwanaume, wewe ni mwanamke bwana. Ulistahili uolewe ndio kazae. Njoo chukue na matakataka yako haya. Ni ile mimi na mimba. Nikutetee? Yaani nikutetee kabisa, umefanya ujinga nikutetee. Haya, mimi Jeremia ni mwanangu wa kiume. Sitaonekana letu moja sisi. Nitaonekana na huyo wako mwenyewe namjua. Ah, nasikia nilivuta bangi. Ne ororo. Siku atakayokuja sijui itakuwaje Rabbi.
Mzee mwenzangu,
Naam.
ukweli nina furaha sana kama kweli unajua ndugu yetu alipo.
Usihofu, sio kujua tu, najua hadi nyumba anayoishi.
Nikwambie kitu kimoja, kesho mapema twende tukaonana naye.
Tujitahidi hiyo kesho, ili tukahakikishe tunakuja naye kuja kulimaliza hili tatizo.
Kiukweli nitashukuru sana kama atamwambia ukweli kijana wangu.
Hiyo usijali, haya ni matatizo ya dunia, ni changamoto za dunia.
Ninajuta sana kutelekeza mtoto, kwani haya ndiyo malipo yake.
Rafiki yangu, huu sio wakati wa kujilaumu, huu ni wakati wa kupambania ili hili swala tulimalize vizuri.
Mzee mwenzangu,
Naam.
ukweli wewe ni rafiki yangu
Sawa.
na sijui nitakulipa nini.
Wewe sio wa kunilipa, mimi ndio napaswa nikulipe. Ni mengi ulionifanyia.
Nitashukuru sana
Sawa.
kama kweli ujumbe utafika vizuri.
Ujumbe wenyewe umeshafika, wala usihofu.
Maria, kikweli sijui kosa nililomkosea baba mpaka aweze kunichukia kiasi hiki.
Shemeji, mimi naona baba sio akili yake, ila anashauriwa na yule rafiki yake.
Alafu mimi rafiki yake simpendi. Sasa hata kama anamshauri yeye atamsaidia nini?
Mimi niwaombe tu ile jambo tusilipe nafasi ya kulijadili kiasi hiki, kwa sababu mimi naamini kwamba sisi ndo watu wenye maamuzi. Tukiamua najua hakuna cha kuweza kufanya tuweze kulishinda hili.
Shemeji, mimi nawaombea tu, hakikisheni mnazifikishia ndoto zenu za kuwa na familia.
Uzuri mmoja mdogo wangu ananijua. Yaani huwa nikipanga kitu kurudi nyuma hiyo sahau.
Mimi nishukuru kwa sababu umekuja kwangu. Nikushukuru kwa sababu wewe ndio unanijua nikiwa na furaha, nikiwa na maumivu pia. Lakini mimi niwaambieni tu kitu kimoja. Hili ni jaribu. Kama ni jaribu, na mimi tutalishinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu najua kwamba hatukuwa na maana mbaya. Lakini hata kama baba nitakuwa nimemkosea kwa kosa kubwa kiasi hiki, alipaswa kunisamehe, kwa sababu najua mke wangu ulienda kuniombea radhi. Shemeji, nikupongeze sana kwa kuja kuungana na sisi kuitafuta furaha inayotaka kupotea kwenye familia yetu.
Mimi naomba hilo tuliache. Dada, njoo nielekeze unga ulipo, mimi nisonge ugali.
Nenda kamuoneshe unga ulipo, maana tayari nishaanza kuhisi njaa.
Aya, mume wangu sawa.
Nisaidie sana ndugu yangu. Sitaki Jeremia aingie kwenye hili janga, maana familia hiyo haifai kabisa.
Mama Jeremia, nishakuahidi nitapambana kufa na kupona, yaani nitahakikisha mpaka wanaachana. Yaani usijali kwa hili.
Nitashukuru sana kama itawezekana, maana sasa hivi Jeremia ndio amebakia kila kitu kwangu.
Ni kweli najua. Tutapambana kwa namna yoyote ile mpaka nihakikishe hili limekamilika. Wala usijali shogangu, kwani leo mimi nimekuwa mgeni kwako. Hata Nyanjige mwenyewe anapambana kufa kupona mpaka hakikisha amempata Jeremia. Hivi unamuonaje Nyanjige? Hey, yani halali kwa Jeremia mwanangu yule.
Na mimi namtegemea yeye, sina mkamwana mwingine zaidi ya Nyanjige.
Ni kweli.
Yaani akili yangu na mawazo yangu yote yako kwa Nyanjige. Hivi naye ameenda wapi? Mbona simuoni?
Alikuwepo hapa. Wametoka na mtoto wa kakaangu, ametoka kule mjini.
Ah, kumbe umepata mgeni.
Ametoka, yani yule binti wanapendana, wanaelewana mno. Asipomwona mwenzie siku mbili lazima mfuate. Na leo katoka mjini kamfuata.
Nimemkumbuka mkamwana wangu Nyanjige. Maana akija nyumbani kwangu hapa hapatoshi. Mama mkwe msemaji, mkamwana ndio usiseme. Tumekutana mkopo na mfuniko.
Mimi mwenyewe sipati picha. Tena hiyo nyumba hey, itakuwa imeingiliwa maana wote ni micharuko.
Tena micharuko asema maana yake mama mkwe. Aha, mkamwana katue kaweke, msemo wa Waswahili.
Mmekutana. Sasa kabla sijasahau,
Ndio.
shogangu, sijapata ugeni hapa nyumbani. Tena ugeni wenyewe bora ungekuwa ugeni wa heri, ni ugeni wa shari.
Usiniambie.
Ndio hivyo. Kaja hapa mzee Simon na panga mkononi.
Wewe
Shoga yangu nilikuwa nafunga mbuzi kule.
Afadhali nimekukuta.
Karibu mzee Simoni. Shikamoo.
Kwa kuwa umeamua kupiga hodi kwenye kambi yangu, basi na mimi nitakukaribisha.
Mbona sikuelewi baba yangu, kuna tatizo gani? Kuna nini? Maana mada unayoiongea hapa sielewi kabisa, sielewi kabisa.
Si ninyi mnajifanya ni wataalamu wa kuzungusha maneno kila kona na kila mnakokwenda mnaenda mnanisema eti Mzee Simoni ndiye amekuwa sababu ya kifo cha Mzee Malando. Sasa mmelianzisha, kitakachokuja kuwakuta tusije tukalaumiana.
Yaani hapo ndo unanichanganya kabisa, maana sielewi hata moja.
Halafu isitoshe, mwanao kitoto kidogo cha hivi tunakutana njiani, anaanza kubweka na payuka payuka maneno yasiyofaa kwangu mimi.
Binti yangu mimi kakutukana.
Mmejiingiza kwenye ugomvi, muwe tayari. Hili ndilo kambi la jeshi, litawalipua. Naona hamkuuliza.
nachokushauri, nenda kwa mwenyekiti ukamripoti, maana akakutishia maisha huyo ujue. Nenda kwa mwenyekiti.
Nilikuwa nimepanga niende nikamshtaki,
Lakini nini mama Nyanjige? Huyu mzee kakutishia maisha, kakuelekezea mpaka panga, alafu unasema bado lakini. Lakini gani? Unatakiwa ukamshtaki.
ila ni kweli shoga yangu, ndio maana mimi nakupenda. Una ushauri lakini wewe.
Shogangu ndio hivyo.
Na mimi naona bora tu niende nikamripoti kwa sababu
Nenda ukamripoti, ukitoka hapa tu nenda ukamripoti. Huyu mzee atakuzoea. Mtu anafikia mpaka kukuelekezea panga, anatakiwa ashtakiwe, atatuzoea. Tena afungwe kabisa. Hivi nikuulize mama Nyanjige, jela siku hizi hakuna adhabu ya kifungo cha maisha?
adhabu hiyo huwa ipo, lakini kwani ili kosa dogo anaweza kweli akafungwa?
Hilo si ni kosa la jinai? Unataka mpaka angekukata kabisa ndio ukajua kafanya? Sumu ya ilambwi wala haionjwi. Hapo amekutishia, je, ndo angelifikisha kabisa mwilini, si angekuua? Nenda ukamshtaki. Yaani wala usipoteze muda, ukitoka hapa tu nenda kwa mwenyekiti. Tena shoga yangu kaongeze na ya chumvi. Atupishe kabisa hapa kijijini, maana yake mko Simoni Simoni, ukizungukia huku Simoni, tukienda huku Simoni, watoto visimani hawafukuzi. Yaani mko yeye ndio yeye kijijini hapa, yeye ni nani?
Ila kweli
Nenda ukamshtaki kabisa. Tena ukachombeze na mengine. Hata useme anataka na kutubakia watoto wetu, atupishe kijijini hapa. Ili wamtokomeze kabisa, hata ikienda kukaa mwaka bila kuhukumiwa bila nini, hata akitoka kishajifunza.
ndio maana nakupendaga shoga yangu, ushauri wako
Si unajua tena mzee wa ubuyu. Halo mzee Simoni, nenda shoga yangu, usipoteze muda, ukitoka hapa tu nenda.
leo leo
Nenda kabisa. Mzee kawa yeye kawa Simoni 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 gani? Analipi Simoni kijijini hapa?
yani ameshakuwa ni Simoni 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 Simon.
Ukizunguka huku Simoni, Napanga kila
Simoni, Simoni, Simoni. Mpaka lini?
Simoni huyo kwenye Biblia.
Unajua ifikie sehemu unaonee huruma ujue. Ifikie sehemu uelewe nini nafanya, nini namaanisha. Umeshanigeuza mwimba taarabu, yani naongea una fly tu, uongo. Hivi ni mara ngapi naongea mimi kuhusu kutoa hiyo mimba? Umekaza kabisa, sio?
George, kwa nini unanyanyasa kila wakati? Kwa nini unaongelea hili swala kila wakati wakati nishakwambia mimi siwezi kutoa mimba? Ina maana wewe unipendi, si ndio? Unipendi kama mimi ninavyokupenda?
Sina maana hiyo. Kupenda kupenda sana tu. Isipokuwa mimi nimeshakwambia sina uwezo wa kulea hiyo mimba. Ni mwenyewe maskani unatambua maisha nayoishi mimi. Na imani huyawezi kwa sasa. Afu hili jambo sio la kukurupuka. Unahitaji malezi, unahitaji matunzo. Sina maandalizi yoyote haya, najiandaaje juu ya hilo? Afu umekaza, tunakwambia toa mimba, ni mtu uelewi yani. Shida inakuja kuwa wapi mshikaji wangu?
George, nishakwambia kuhusu kulea ujauzito, niachie mimi. Nakuomba nielewe.
Sasa mtemo hadi najilaumu yani. Kwa nini ulitega goli likajaa? Kwa sababu sio muelewa, afu umekwambia kitu umekaza. Unajua kuhusiana na hichi kitu maskani wanazingua ujue. Wanazingua ujue.
George, mimi nakupenda. Ndio maana sikuona shida kukubebea ujauzito wako. Naomba basi uniamini.
Wewe ujauzito kitu gani? Kama vipi? Huyo dogo akizaliwa itakuwa zawadi yako. Mwambie babake Bakilesa.
He?
Sio unataka kuzaa?
Wewe George, mimi siwezi kudanganya. Nitamwambia babake ni wewe George. Sijui unanielewa. Lakini mbona unakuwa hivyo?
Sasa sikia. Mimi leo nipo alosto kabisa yani. Kama vipi nini wewe niache fresh nikapate vitu, si unajua mambo ya kai mtindo fulani hivi.
George, mimi leo sina pesa hata kidogo. Mimi mwenyewe nategemea mama akinipa hela mboga jioni, nikienda kuemea kijiweni ndo nile ganje nikupe. Lakini George, acha kuvuta bangi mpenzi wangu. Sawa?
Eti nini?
Uache kuvuta bangi.
Unakijua unachokiongea wewe? Unafahamu unaliongea wewe?
Ndio.
Yaani unachukulia rahisi sana. Wacha kuvuta bangi. Umejiamini kabisa, umerelax, uongo. Unajikubali. Hivi unajua la bangi wewe? Unajua la bangi? Sasa kama hujui unajiaminije kuongea kitu kama hicho niache bangi?
Basi George, naomba unisamehe, sitarudia tena kusema hivyo. Sawa?
Siku zingine ukirudia kununua maneno yangu nitakuzingua ujue. Ukirudia kuongea maneno yangu nitakuzingua. Alafu familia yako kuja kuona mimi mtu wa ajabu yani.
Sawa, nimekuelewa. Naomba unisamehe.
Yeah.
Sawa.
Sikia. Ushanivuruga hapa. Kama vipi sepa na hiyo ngawila yako. Usiniletee hapa nini fresh.
Sawa.
Umekaza sio? Baki hapa sasa.
George.
Vipi?
Sasa mbona unaondokaje hivyo? Sio kwamba unisamehe.
Kuna maongezi mengine bwana? Aminia sasa. Ni mbele.
George.
Mwenzangu vipi? Mbona muda wote nasikia unakula miwa tu?
Si bora hata ningeila hiyo miwa nikajaza sukari mwilini.
Sasa shida nini?
Hivi unajua mimi namsapoti tu Vero, lakini siko upande wake.
Unajua mimi katika watu ambao wananishangaza sana ni wewe.
Nakushangaza nini?
Unajua mimi na ndo marafiki wa karibu sana na Veronica.
Najua.
Alafu kitu kingine, ndio tumekuwa mstari wa mbele kabisa kumshauri Veronica ili akarudiane na mume wake.
We, mama koma. Tena koma ishi hapo. Hivi Yesu aliachana na NTEMI? Haya, yakaondoka akaenda mjini. Sisi tumejua kule mjini ametoka na noma ngapi? Ama ndo kuja kumuuguza mkaka wa watu.
Minza, hivi kweli ndo kuongea maneno yote haya kweli?
Na nitazidi kuongea sana tu. Sasa nisikilize. Wewe hapo nakujua waga ni kisebengo. Sawa? Yaani hapa tunapotoka hapa, nisikuone umenyanyua huo mguu wako kumpelekea hayo maneno huyo aliyekuwa rafiki yako. Tutaonana wabaya.
Mama, mdomo wangu ishafunga zipu. Hautosikia neno tuliloliongelea hapa limetoka likaenda kwa nani? Kwa Veronica. Ya hapa yameshaishia hapa.
Mama Isabela, nakujua vizuri, nakupa onyo. Sawa?
Mama, si nimekuelewa.
Yaani utajua mimi Minza ni nani, utanijua mimi Minza ni nani. Niasikie.
Jamani, si nimeshakubali mama, au kuna lingine?
Basi sikia. Twende kwa bibi yako shambani tukaibe mahindi. Mimi mwenyewe nina hamu kwenda mahindi.
Mungu Baba, mimi ninyanyue hii miguu yangu niende paka shambani kwa bibi. Mkono wangu nikakwanyue muhindi. Siwezi. Ni bibi yangu lakini siwezi.
Hivi unajua unanishangaza sana. Yaani yule ni bibi yako kila siku unapaa naye, leo uje uniambie kwamba leo uje uende ushindwe kuiba mahindi.
Tusibuane. Tusibuane. Wewe ushaona mimi napaa? Ushaona mimi napaa?
Nakutania basi na wewe Isabela.
Hata kama ni utani ndo shoga yangu kwenye kupaa. Kupaa kweli. Hebu fanya kuchota maji kisimani. Alafu hapo ndo tutaelewana, lakini mimi naogopa. Chota maji kisimani twende.
Ila lakini sinaenda. Mahindi hayo, mahindi. Mahindi.
Haya, chota.
Aha.
Alafu wewe umeongea na mimi nimepata hamu ya mahindi.
Utajua bibi yako atakuja kukwangue kofi mpaka ujute.
Na ninavyomjua yule. Ni bibi yangu mwenyewe lakini namuogopa shoga yangu.
Shogangu. Sasa mimi hapa ndo amekutana na Minza, mahindi lazima ni yale. Twende.
Huo baba wako peleka huko, sio kwa bibi.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole hambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bule, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza